Mbali na Nyumbani. Kipindi hicho kikiletwa kwenu na Qudra Abdul Online TV. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa katika mwendelezo wa kipindi chetu Mbali na Nyumbani, na kwa sasa tukiwa katika kuwatembelea baadhi ya Waislamu na kutaka kujua changamoto zipi ambazo wanazokutana nazo katika nchi za kigeni. Na leo tuko na ndugu yetu hapa ambaye ni
Juma Masudi Kalema,
tukiwa na Bwana Juma Masudi Kalema. Sawa na kuishi kwako hapa Ufaransa tayari hivi una miaka mingapi uko ndani ya nchi hii?
takriban miaka 10 niko hapa.
Takriban miaka 10 ukiwa hapa. Katika kupitapita huko tulipata kuweza kujua baadhi ya changamoto ambazo zinazopatikana katika hizi nchi za kigeni, ambapo inapofikia mwezi wa Ramadhani Waislamu labda wanapata shida katika kuchukua muda mrefu wa saumu, hali ya hewa inasumbua kwa saumu muda mrefu, lakini hasa katika masala mazima ambayo yanapelekea kunako vishawishi. Watu wanaposikia nchi za Ulaya au nchi za nje wanafahamu kwamba vishawishi ni vingi, watu kutembea uchi ni kitu cha kawaida. Vipi hilo jambo na mwezi mtukufu wa Ramadhani mnalichukulia aje, au ni matatizo gani ambayo yanayowakuta sawa na hilo jambo?
Kwanza inabidi moja tufahamu kuwa kama hii ni nchi kwanza ya Kikristo, na kule nyumbani japokuwa nchi na kule nyumbani japokuwa maisha yetu ni ya Kikristo pia, ila Uislamu huko kule ni mwingi sana, tumiji yetu ni ya Kiislamu. Unakutana asilimia 70 ya watu wa nyumbani haswa kina mama wanajistiri mili yao. Ndio maana kule ni afadhali kuliko huku, kwa sababu huku asilimia 90 ya kina mama wa huku hawajistiri mili yao sawasawa kama jinsi Uislamu unavyostahiki, kwa maana hawa ni wazungu, ni Wakristo. Huu wakati wa joto, kwa sababu saumu nyingi zinakuja wakati wa joto, na wakati wa joto wazungu hawapendi kuvaa zile nguo za kuwastiri mili yao juu wanataabika. Jikuu wanavaa nguo fupi fupi, nguo za kuweza kuachia, haswa kina mama. Sasa hii inakuwa ni changamoto kubwa kwetu kutizama lile jambo, sababu unafunga swaumu kunako pembeni, uko kwenye treni, kina mama wanavaa nguo fupi fupi, amekaa mbele yako na wewe umekaa hapa, sio kusema utaangalia jicho limoja ugeuke, hautatembea uko unakunja shingo barabara nzima, inabidi tu unakaa tu sawa sawa, unajistiri na unakaa tu sawa sawa. Yule mwanamama anakaa pale amevaa nguo fupi, wewe unavumilia tu, kwa sababu nchi yenyewe sisi hapa tumekuja katika utafutaji, katika ukimbizi, mengi tutavumilia yanayotokea huko.
Miongoni mwa changamoto ambazo tunazozipata katika nchi hizi za kigeni sawa na kipindi chetu Mbali na Nyumbani, kama vile mnavyomsikia Bwana Juma Kalema anavyotueleza, ni suala zima la uvaaji wa uchi au watu kutembea barabarani hali ya kuwa hawakujistiri. Hii ni moja miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea kufanya nini? Kupata changamoto kubwa sawa na mwezi mtukufu huu wa Ramadhani na matatizo makubwa kama vile hayo wanayoyapata au tunayoyapata. Ni wito gani ambao unaweza ukawaitia au ukawaeleza wale ambao hawajafika nchi za kigeni na wanafikiri kwamba labda katika nchi za kigeni huku watu wanafaidika sana au watu wananeemeka sana, lakini wanasahau kwamba kuna matatizo ambayo yanawashika katika kiimani au katika matatizo ya hali tofauti tofauti?
Kwa kweli mimi naweza nikawahusia watu wenye wako nyumbani, huku ni sawa sawa na nyumbani tu vile vile, tofauti ya huku na nyumbani, kwa sababu huku pako amani kidogo kushinda nyumbani, lakini katika maisha pote ni kama sawa sawa tu. Huku ukija huku ukiwa uko mzembe mzembe kweli imani yako inaweza ikaenda. Imani yako inaweza ikaenda kwa sababu huku wanawake wengi wanavaa uchi uchi, na wewe umefunga mwezi wa Ramadhani, na wengine huku wanaona wako mbali na nyumbani, wakifika huku wanafanya venye anataka, jua anajua hakuna mwenye kumuona. Unakutana mtu pa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu anamuogopa mwanadamu mwenzio.
Mwanadamu mwenzie ndo anaogopa, lakini normalement unapaswa mwogope Mwenyezi Mungu. Hata ukija huku inabidi tu jisti, inabidi tu ufuate gisi Mwenyezi Mungu anasema, ufunge Ramadhani, na zile changamoto za kuelewa wanawake kutembea uchi unaziona ziko mbele ya macho yako, wewe ni kuangalia tu pembeni tu na kujitahidi kutizama chini kama gesi Mtume wetu ametufunza sallallahu alaihi wasallam.
Na inaweza ikafikia kwa wadada wa Kiislamu wakawa na wao vile vile wanavaa nguo za uchi au wakawa wanatembea sawa na hali ya mod ambayo ipo katika nchi. Inatokea hiyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa wadada wa Kiislamu kuto kujistiri hali kama vile hiyo.
Kwa kweli hali kama vile hizo zinafikia, lakini kwa dada wa Kiislamu kutoka Burundi, Kongo, Tanzania, Rwanda sijaona, lakini kutoka nchi ugenini, kutoka ma Algeria, Warabu sijui na wengine kutoka kwa ma Senegal wapi, pako baadhi yao wengine kabisa hawajistiri, walifika hapa wakajiachilia. Usimwambie Ramadhani, usimwambie siku ya kawaida, yeye anavaa nguo fupi hivyo, na unakaa na mtu kabisa unasikia anakuambia wallahi, unasikia mtu akwambia subhanallah, unasikia mtu akwambia maneno ya Mungu, akiwa unamwangalia gesi alivaa mwenyewe unashtuka, unasema hapana kabisa, hii sio hali nzuri kwa Muislamu.
Kipindi chetu ni Mbali na Nyumbani, TV yako Qudra Abdul Online TV, nikiwa pamoja na ndugu yangu Juma Kalema. Ujumbe wa Juma Kalema kwako na kwangu, tuweze kumcha Mwenyezi Mungu, tufahamu kama kuna kufa na kuna kuulizwa kaburini. Madada wa Kiislamu, vijana wa Kiislamu, tujihifadhi na kuchunga imani yetu kunako nchi za kigeni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Qudra Abdul TV, da'wa, elimu na maendeleo.